Na utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Bwana, utabaki kuwa Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na siku hii ambayo umetupa kibali mbele zako. Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue pamoja Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yako. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikiliani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao yanamisha ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka nyumbani mwake. Rafurahi kama mtu aliye hodari, kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa hari yake hakuna kilichositirika. Bwana, sheria ya Bwana ni kamilifu, uiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, umtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, uufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa nazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase kwa mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa matatu au manne katika Zaburi ya 19 kwa ajili ya tafakari. Ya kwanza ni kwamba naomba ujue kwamba sifa za Mungu zimetamalaki dunia yote. Mungu atabaki kuwa Mungu. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema utabaki kuwa Mungu, Jehova Jireh, Jehova Shammah. Na hakuna mtu anatakiwa kumwambia mtu habari za Mungu kwa sababu anajulikana. Ukikaa tu chini ukatafakari jua la asubuhi mpaka jioni, anasema jua linatamba kwa kiburi, linatembea mchana kutwa. Ametoa mfano wa jua mzuri sana. Anasema linatembea likiwa na ujasiri na nguvu mpya, alimuogopi mtu na hakuna kitu kilichojificha. Nilikuwa nasoma jana, mtu mmoja akasema hospitali ni dawa, chakula inabidi utafute kazi ufanye ili ule, lakini pumzi ambayo ni ya muhimu kuliko vyote ni bure, ni neema. Kwa mambo ya Mungu sio kwamba yanaulizwa, unayaona na uhitaji kuambiwa na mtu. Lakini cha pili anasema kwa Mungu kuna vitu mambo makubwa manne ambayo unatakiwa uyajue kama mtumishi wa Mungu. Moja, kuna sheria za Mungu. Unajiuliza sheria gani? Hakuna sheria, no. Yesu Kristo alituachia sheria mbili kubwa. Mnakumbuka sheria mbili Yesu Kristo alituachia, pamoja na kwamba tuendi katika Torati. Sheria Bwana Yesu alitupa mbili kubwa za msingi sana. Sheria ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ina maana sio tu kwa nguvu unakuja kumchezea Bwana, sio kwa moyo unakuja kumuomba, anataka pia na akili yako usome neno. Kwa hiyo ina maana kabla ya yote akili zako na vyote vinavyomchukuza Bwana. Amri ya pili Bwana Yesu alitupa ni mpende jirani yako kama nafsi yako, na akasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hayo ni mambo ya msingi. Kwa kuna sheria Lakini la pili ni ushuhuda. Habari za Mungu tunazisoma kila siku, tunasikia watu wakija kushuhudia. Ndio maana nakuwa na kipindi cha shuhuda kanisani. Watu wanapomweleza matendo makuu ya Mungu, tunaona okay, kumbe ndio Mungu anavyofanya. Inatufanya tuwe na woga, inatufanya tuweze kuelewa mambo ya Mungu yalivyokuwa makubwa, na inatupa moyo. La tatu anasema amri za Mungu. La nne anasema kicho cha Mungu. Kicho manake ni hofu ya Mungu. Na mwisho tano anasema hukumu za Mungu. Kwa mambo makubwa matano yanashuhudia mambo makubwa ya Mungu. La kwanza ni kitu kinaitwa sheria ya Bwana. Cha pili ni kitu kinaitwa ushuhuda wa Bwana. Sheria kazi yake ni kuiburudisha nafsi. Unaposoma habari za Mungu, tunaposoma habari zake asubuhi ya leo, nafsi inapata burudiko. Anasema la pili, ushuhuda. Ushuhuda kazi yake ni kukutia hekima. Unapoona kwamba vile ni ujinga eleweke, ukisoma habari za Mungu unatoka na hekima. La tatu anasema maagizo. Maagizo yanaufurahisha moyo. Maagizo yanaufurahisha moyo. Kwa kuna kuburudisha moyo, alafu kuburudisha nafsi, alafu kuna kufurahisha moyo. La nne anasema amri. Amri anasema inatia macho nuru. Na mwisho kicho ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho milele, sio cha kusikiliza. Kwa mambo hayo matano ukiyazingatia kwa umakini, amri za Bwana, shuhuda za Bwana, kicho cha Bwana, maagizo ya Bwana, yote kwa pamoja yanamtengeneza mtu anaitwa mwanadamu. Jambo la mwisho ni Mungu wangu, ninaomba maneno nayoimba, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu. Kwa ufahamu huo na kujua kwamba Mungu amekupa kicho chake, Mungu amekupa amri zake, Mungu amekupa neema yake, ninaomba uinue sauti ukamshukuru, ukamtukuze na ukamwabudu yeye Bwana katika jina la Yesu. Inua sauti yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu.
Maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka. Kuabudu na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa kibali ambacho umetupa Bwana kuwepo nyumbani mwako.
Na kuabudu, kuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tunakushukuru kwa ajili ya usiku wote. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kutupa neema na uhai hata siku ya leo.
Na kuabudu,
Tunakutukuza Baba kwa ajili ya usiku wote uliopita.
ni wewe
Sheria zako ni za kweli, hakika mioyo yetu iko hai.
nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka.
Amri zako ni za kweli, rehema zako ni mpya kila siku. Asante kutupa kibali kuwepo nyumbani mwako asubuhi ya leo. Asante kwa jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala. Neema yako Bwana imetupigania, imemwangusha yule adui, umetusimamisha kama watu ambao ni jasiri na imara. Upendo wako na rehema zako Bwana hazijakoma juu ya maisha yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme. Rabose koria na raboshika rega bakare de revosa koria na raba ramosa koria na raboshika. Kupitia ibada hii Bwana, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, naomba yapate kibali mbele zako. Ukaende nasi Bwana kwenye ibada, ukanene katikati yetu kupitia neno lako. Damu yako Yesu ikatufunike, rehema zako Yesu zikatumulike.
Akabakazindo robosheko rebeza korianda rabashiondo roboza. Asante kwa kibali, asante kwa rehema, asante kwa fadhili, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba pamoja tuimbe wimbo namba 144. Wimbo namba 144. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kupepea naomba, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Isikae duniani asubuhi shetani natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Lakini watu waliokuwa wanaimba hizi nyimbo unawaelewa. Unajua, ukikaa katika Ukristo baada ya muda fulani, kuna wakati unakuwa chini, kuna wakati unamtamani Mungu, lakini unahitaji msaada wa kushikwa mkono. Na ndio maana unapoimba unaweka taarifa. Unajua kuna watu wanadhani maombi manake baba baba baba. Maombi pia ni kuimba. Wakamwimbia Bwana nyimbo wakimuomba Mungu. Unajua hata tafsiri ya kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiimba na kumuomba Mungu, kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna nyimbo jinsi zilivyokaa tayari ni maombi. Kuna nyimbo jinsi zilivyokaa kwa ajili ya sifa. Kuna nyimbo jinsi zilivyokaa ni kwa ajili ya kuwakilisha shida ya mwanadamu. Wimbo kama huu umeshaanza maombi tayari asubuhi ya leo, na Mungu anasikia dua. Haleluya! Naomba tuketi siku ya leo kwa neema na uongozi wa Roho Mtakatifu, somo ambalo limempendeza Baba tujifunze pamoja linaitwa Haya ni majira ya kuangamiza matatizo yangu yote. Majira ya kuangamiza matatizo yangu yote. Mpendwa katika Bwana, napenda tuanze na ile habari ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alielezea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Anasema, maana mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu, lakini wapinzani ni wengi. Maisha ya mwanadamu yameumbwa makusudi kuwa na upinzani mwingi, ili kusaidie kurudi na kumuuliza Mungu, haya mambo yanakwendaje na hili litakuwaje? Mungu hajaruhusu maisha yawe maraini. Nikwambie ukweli, kuna watu kama kusingekuwa na machangamoto ya maisha na matatizo wasingekuja kanisani asubuhi. Watu wengi upendo wao na Mungu unaenda na pale ambapo wanapitia shida. Kuna watu ambao ukiwapa raha zote wanasema naenda kusali kwa ajili ya nini? Kwa hawajatengeneza msimamo wa kuweza kumjua Mungu wanayemwamini katika kweli na katika roho. Mpendwa katika Bwana, kuna matatizo na kuna matatizo. Alafu kuna matatizo yanaitwa matatizo ya kudumu. Kuna vita na kuna vita, lakini kuna vita vya kudumu. Kwa mfano, dhambi inarudia ndani ya maisha ya mtu mara kwa mara. Hiyo ni vita ya kudumu. Inabidi ifike hatua ichukuliwe ya kusema yatosha, yatosha. Vinginevyo inakumaliza, unajiangalia. Umeshaona mtu ambaye anakatwa shingo huku anacheka, anaijua kweli, lakini anamuona shetani anamkata, lakini ana namna. Asubuhi ya leo, matatizo kama hayo Bwana Yesu anaenda kuyamaliza. Tunapoenda kwenye maombi mazito, ile ile neema iliyomtoa Bwana Yesu katika kaburi ina uwezo wa kukutoa wewe kwenye matatizo magumu. Lakini kuna watu ambao wanapata shida za magonjwa, maradhi magumu. Kuna mengine huwezi kumsimulia hata jirani yako. Leo kwa neema iliyo katika Kristo Yesu tunaenda kuyafuta na kuyafumua kabisa. Naomba utambue, shetani hana nia ya kukuangamiza kabisa. Anatamani uendelee kuishi katika shida kila siku ili aendelee kufurahia. Unajua wale watu ambao wamepata wa serikali za mateso wanapenda kuchukua kutie kwenye maji, kuinua mikono juu, kichwa chini. Hawapendi ufe. Kwa watakupeleka, alafu watakupeleka mpaka hospitali. Ukishatoka hospitali tena wanakuingiza kwenye mateso, kwa sababu lengo lao sio kukuua, Lengo lao ni uteseke. Kwa roho za mateso zitakuweka mpaka ugonjwa unafika hatua ugonjwa umekuwa mgumu sana, hazikuui, ila zitakupa maumivu na shida katika mwili wako, alafu zinasikia raha unapolia na kupata shida. Watu wengi hapa tulipo, Mungu alishatengeneza hatima njema, kwa maana anasema nayajua mawazo na ukuwazia ni mawazo ya mema. Mungu alishatoa maelekezo kwamba amekupa nafasi ya kumiliki duniani. Nini kinazuia usifike nafasi hiyo? Ni kitu kinaitwa matatizo ya kudumu. Adui akishakupiga na matatizo ya kudumu, uchomoki. Lakini ashukuriwe Mungu katika Kristo Yesu, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, ikiwemo matatizo ya kudumu, na hakuna kinachoweza kutuzuru. Napoongelea kuhusu matatizo ya kudumu, ni mambo ambayo yameota mizizi kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna mwingine akili yake haifikiri tu, ana matatizo makubwa ya akili, ni matatizo ya kudumu. Kuna mwingine hana utulivu tu, hata anapopewa nafasi ya kuwa na utulivu na nafasi nzuri, anaendelea kupata shida, kwa sababu kuna pepo linaitwa matatizo ya kudumu ndani ya moyo wake. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa amepata neema sehemu, siku ambayo anataka kumpa ajira ni mwalimu wa shule za kawaida za watu binafsi. Kwa siku amenipigia simu, mchungaji, nategemea kupata barua kesho. Mzazi wake akapata matatizo kule kijijini kwao. Wale watu wakamwambia kesho naanza darasa, nataka tukupime ukifundisha wanafunzi 10. Lakini siku hiyo amepata darasa, jana yake mzazi wake alifariki. Alipata matatizo kufariki kwanza. Akarejea, mchungaji, naona huyu ni pepo, mimi sikubali, naenda kuwaomba wanipe nafasi ya kwenda kumuona mzazi wangu, alafu nitakuja kumalizia mengine. Nikamwambia ndugu yangu, huyo mzazi ukimtumia hiyo hela ambao ungeenda kwenda kumuona, angekushukuru zaidi kuliko ulichonacho sasa hivi, ambapo ukienda umekuwa ukiomba hata hela nauli. Akasema, mchungaji, mimi kwa ajili ya mzazi wangu na naweza kutokea na chochote, sikubali. Nikajua huyu jamaa ana matatizo ya kudumu. Nuru inapotokea yeye anapata giza, mpenyo unapotokea yeye anarudishwa nyuma. Kazi ya shetani ni kukurudisha kwenye roundabout pale pale kila siku, ili usitoke kwenda kokote. Na anasikia raha anapokuona mpaka unakuwa mzee, bado ni mtu yule yule, una mbele una nyuma. Lakini Biblia inasema kwamba mtakatifu aliyemwamini Bwana ni kama nuru inawaka asubuhi. Jua linapokuja linamulika taratibu, lakini inapotokea mchana jua linakuwa lina nguvu. Inapotokea jioni jua linakuwa linaanza kumaliza safari yake. Na ndivyo alivyo maisha ya watakatifu. Unategemewa kama unakuja kuomba mara kwa mara, tuanze kuona Mungu akifanya miujiza katika maisha yako. Mimi wanasema hivi, kipimo chochote cha mahali popote ulipo, umeamua kukaa mahali fulani, tulia miaka 3. Ukiona miaka 3 inapita huko vile vile, jua basi hapo ni mahali pa kufai na pana tatizo la kudumu. Na hata biashara unapoanza ipe miaka 3. Ukiona miaka 3 inapita hujaona matokeo yote, hiyo biashara achana nayo. Miaka 3 ni kiwango cha juu kabisa cha kujua kama utatoka au hutatoka. Ingawa mtumishi wa Mungu Daudi alikaa miaka 13. Kwa nini? Bora ukawa raha na Mungu kwa siku moja au mwaka mmoja kuliko kuwa na miaka 100 ya kuishi duniani isiyo na maana. Bora ukaweza kuishi miaka 3 kama Bwana Yesu na kutengeneza wafuasi zaidi ya bilioni 3 kuliko ukaishi na mzee na mvi miaka 80 lakini una mbele una nyuma. Natamani asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, nywele zako zijue kwamba unaomba, wayo mguu wako jue kwamba unaomba, ili kumvunja adui asiendelee kuyanyanyasa maisha yako na kuletea matatizo. Na naomba utambue, haiwezekani ukajua Kama ukaweza kuomba vizuri, kama bado hujajijua una matatizo ya kudumu. Kuna mtu ambaye ana matatizo ya kudumu ya ndoto au kutoota ndoto. Nilikwambia siku moja, kutoota ndoto ni laana, ni changamoto, kwa sababu huwezi kupata antena inayokupa taarifa za ulimwengu wa roho. Ni kama mtu ambaye ni polisi au mtu wa usalama, una simu ambayo inakupa taarifa za mara kwa mara. Sio simu za kawaida, ni simu za mawasiliano ya kimtandao. Ina maana utapata shida. Lakini asubuhi ya leo natamani tuweze kupata neema na nuru ya Bwana kwa ajili ya kuweza kuangamiza matatizo yoyote ya kudumu katika maisha yako ya kila siku. Leo omba mpaka matatizo ya kudumu yaseme sasa inatosha, naondoka, sirudi tena. Wewe una nguvu, una mamlaka, una neema ya kuweza kumlilia Mungu kwa ajili ya kuangamiza matatizo yote ya kudumu. Tusimame. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mapepo yote, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo upepo kutoka mbinguni, upepo wa kisurisuri, upepo usiokuwa wa kawaida, e Bwana, ukapate kuondoa na kuangamiza nguvu yoyote isiyokuwa ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yangu kinyume na hatima yangu, katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza ambayo imekamata fahamu zangu, imekamata afya yangu, imekamata akili zangu, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Sema: Bwana, ninaomba asubuhi ya leo hasira zozote za waovu ambazo zimeinuka kinyume changu zikapate kuishiwa nguvu na kuaibika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mawazo yoyote, ajenda zozote, mikakati yoyote ya waovu kinyume na maisha yangu ikapate kuharibiwa na kuaibika milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo nguvu zozote na mikakati yoyote na mipango yoyote ya mfalme wa giza wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, ambaye amekusudia kuhakikisha sifiki kule Mungu alikotaka nifike, leo kwa jina la Yesu ninaamuru mikakati, mipango, ajenda za kuzimu, futika, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba uinuke asubuhi ya leo Naomba ukanene Bwana kwa hasira yako kinyume cha adui wangu ambaye anazuia nisiende mbele na kunifanya nibaki na bangaiza. Ninakataa roho ya kubangaiza, ninakataa roho ya kubaki mahali pamoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mnyororo wa kuzimu ambao unazuia na kukamata mafanikio yangu leo, kwa jina la Yesu, ewe mnyororo wa kuzimu, vunjika kwa damu ya Yesu. Achia miguu yangu, achia mikono yangu, shindwa milele, adui wa kudumu, achia mwili wangu, achia damu yangu, achia nyama zangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kitovu chochote cha kuzimu ambacho kinapambana na mimi leo, ninakuamuru angamia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingia kwenye maombi yako binafsi, ongea na Mungu wako. Wewe unajua matatizo gani ulionayo, unajua shida gani inakupa shida. Hebu ongea na Mungu, mwambie Baba nisaidie. Rabo se korianda raba remeza korianda rabo she korianda raba Maria zoda rabo she korianda raba se rega makarianda rabo she korianda rabo rako bakarianda rabo she koria rega bakarianda raba sion robo remeza korianda rabo she korianda rabo rako bakarianda rabo se korianda rabo remazion robo shakorianda raba, katika jina la Yesu. Ewe mamlaka ya kuzimu ambao umeweka mitego mbele ya maisha yangu, mbele ya maisha ya kanisa hili, ninakuamuru achia njia, ninakuamuru achia njia, ninakuamuru achia vijana, achia wazee wa mahali hapa, achia watoto wa mahali hapa, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, achilia nuru kwa ajili ya roho za watu waliokuja asubuhi ya leo. Ninaomba ukakujue wewe, funua makubwa yaliyofichika ambao unapenda kuwafanikisha, unapenda kuwabariki, unapenda kuwainua. E Bwana, inuka leo, inuka leo kwa ajili yao. E Bwana, inuka leo, inuka leo kwa ajili ya roho zao katika jina la Yesu. Baba, vita hii sio ya kwangu, ninaomba upigane wewe, mwangamize adui, mpige za uso, atoweke, aibike, afedheheke kwa jina la Yesu. Kila roho ya umaskini wa kuomba, Baba, ninaomba hiyo roho ya umaskini wa kuomba, na hata sasa hiyo roho ya kuzimu inajihudhurisha kwenye maisha ya watu, mawazo ya kishetani, mawazo ya uchafu, ng'oka, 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 ng'oka katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kumwomba Mungu kwa ajili yako. Ongea na baba yako, mwambie Baba, ninaomba neema ya kushinda na kuzidi kushinda, neema ya kushinda na kuzidi kushinda katika jina la Yesu wa Nazareti. Ikorobo zekorienda raba remeza korienda raba shiurubo regaba karienda rabo sekorienda raba katika jina la Yesu wa Nazareti. Ribozemo karienda rabosha regaba karienda robo zekorienda raba rima zekorienda raboshako katika jina la Yesu. Amen. Ombea kwa ajili ya taifa la Tanzania, ombea kwa ajili ya kanisa. Mungu akaondoe mizigo katika maisha ya watu. Baba, tunaikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba amani, amani na ustawi, amani na ustawi. E Bwana, ikumbuke nchi, ukaiponye na kuiganga, ukaiponye na kuifadhili. Tunaomba rehema zako zitusaidie, maana Bwana, amani ya nchi ni amani yetu. Tunaomba neema yako itusaidie. E Bwana, tuepushe na damu za watu kumwagika. Tupe msaada Baba, tukavuke katika hili. Tunaombea kanisa, watoto wako uliowaita kwa damu ya thamani. Tunaomba neema Bwana, ujasiri, ukawatie nguvu Baba, kanisa likapate kusimama, watu wakapate kujua wewe Yesu Kristo katamaraki, na neema yako ikawe nasi Bwana. Ibariki kazi ya mikono yako mahali hapa, ibariki kazi ya mikono yako mahali hapa.
Ibariki kazi ya mikono yako mahali hapa. Ibariki kazi ya mikono yako mahali hapa. Ibariki kazi ya mikono yako mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mkono wote wa uovu uliosimama kinyume cha kanisa ukapate kunyauka katika jina la Yesu. Amen. Sema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kubariki. Mungu wa mbinguni apate kuwalinda. Mungu wa mbinguni awangalizie nuru ya uso wake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen.